Ngoja nikwambie brother, tunaposema umoja na ninaposema hapa tusikubali kutumika, tusikubali kweli kutumika. Hii mambo ya kukaa kujitengenezea mwenyewe mazingira kwa, ndio maana nasema watu wengi wanaweka sana maslahi binafsi. Mimi katika nafsi yangu, Bumbuli anajua na uongozi wa Yanga unajua, mimi sikuja hapa kunyang'anya mtu nafasi, na ningetamani sana, na nilisema pale siku ya Mlimani City, nishirikiane na wenzangu, sababu hawa ni mwakuta, hawa watanipa miongozo. Lakini sasa kama mtu uongozi unaamua wenyewe kwamba mkataba umeisha, kama vile tulivyomwacha, kuna wachezaji wangapi mwaka huu tumwacha wa Yanga?
Yanga Kama watano hivi.
Kama watano, mikataba iliisha, si ndio? Nadhani uongozi walifanya. Sasa mimi ukiniambia kwamba kuna kampeni inafanyika, kampeni wanaofanya ni wale wale, zinakwenda kwenye hizo hashtags zinawekwa kwenye peji za watu hao hao ambao wakiamka wakilala ni Haji Manara. Waache wafanye, watanzuia nini? Mimi nimekaa hapa mwamba, nimejitandawa. Mwanzo kaniletea kampeni za bring back the sea. Mimi nanihusu nini mimi? Mimi nishavuka level za mambo ya kampeni za kitotototo. Mimi mkubwa sana Sheikh. Yaani mimi kwanza kuniuliza tu swali, mimi mkubwa. Nawezaje kukaa kuzungumzia kampeni? Lakini niwaambie yoyote yule, umeniuliza swali naenda kufanya, mimi nafanya kazi na mtu yoyote as long as interest ya Yanga iwe mbele. Siwezi kukubali niwe hapa alafu mtu mmoja anakaa anaweka interest yake mbele. Hapana, interest iwe Yanga kwanza. Yoyote yule, uongozi ukiamua kufanya, mimi yoyote. Juzi nilikuwa naambia kiongozi mmoja, nafurahi kufanya kazi sana Bumbuli, kwa sababu unajua shida ya watu wengi nilioiona mimi, ambao ukiangalia kiundani wale ambao wewe wachunguze wale ambao wananisema sema huko, wengi wao ni watu ambao wana hofu na ukubwa wa jina langu, wana hofu na popularity yangu binafsi. Ama sio sawa, mimi kanipa Mungu. Mimi sikujui, mimi nimetaka niwe maarufu. Wadhani napenda hivi natembea na walinzi? Napenda wadhani natembea sina raha, siwezi kuingia na mwanamke gesi. Nina raha gani mimi sasa? Sina raha. Kwamba huko, lakini Bumbuli hana interest hata kidogo na umaarufu. Mtu asipokuwa na interest na umaarufu kwangu mimi tutafanya kazi maisha. Lakini ukishataka na wewe kuonekana, haiwezekani. Hadi dude ili fulani ili pandikizi la baba limekaa na kifua kaa nyumba. Simuona juzi baba wa Singleni. Watoto uongozi utaona unafaa akiwepo, mimi nitafurahi sana, nitashukuru. Hizi mambo ya ajira ni mambo ya kupita tu. Hizi mambo ya kupita, tutafanya kazi kwa ushirikiano, na hata kama hayupo nje, kwa sababu yeye bado ni mwana Yanga, tutashirikiana katika kujenga klabu hii kubwa, bingwa mara 27 yenye washabiki milioni 26.5 mpaka sasa hivi.